Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Miongoni mwa video ambayo imezua gumzo ama imefanya watu kuweza kuizungumzia ni video ambayo ameiweka Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story. Imekuwa na discussion kubwa sana ama watu wamezungumzia pia kwa ukubwa zaidi. Sasa kile ambacho kimeonekana ama kile ambacho kinaonekana nitakufahamisha hapa na namna ambavyo pia watu wanazungumzia kuhusiana na hilo ama kuhusiana na kile ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza na miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafikiwa nazo anytime anywhere. Sasa Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao by the way wanazungumziwa sana ama amekuwa haachi kuzungumziwa, na hii ni kutokana na vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya ama vitu ambavyo vinafanyika kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kila siku. By the way, hayuko Bongo na yuko nje ya mipaka ya Bongo, na posti zake zinaonyesha kwamba atapiga show pande za Guinea, kitu kama hicho ambacho kinaonekana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao aliposti. Yes, ni Guinea na ameweka ama ameaddress kwamba atapiga show pande zile pale, na miongoni mwa videos ambazo pia zimeonyesha kwamba namna ambavyo watu waliweza kumpokea ama ile vibe ambayo waliokuwa nayo mashabiki kutoka pande za Guinea, na akawa anamwambia hivi mama, ni mama yake mzazi aje aone namna gani ambavyo watu wanamkubali. Yani watu wametandaza t-shirt za Diamond Platnumz na nini, alafu shangwe kama lote ambalo linapigwa baada ya kumuona mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kusema kwamba ameanza kufanikiwa pia kuweza kuteka mpaka Afrika ya Magharibi, huko watu wanaanza kuelewa kila ambacho jamaa anakifanya. Though kwetu anaonekana ni mtu wa kawaida sana, ama yani watu hawa mpi ile kila ambacho anastahili kuweza kupewa, kwa maana ya sifa ambazo anatakiwa kuweza kupewa. Kuna mtu alishawahi kusema kwamba wabadilishane Diamond Platnumz aende pande za Kenya. Ilikuwa hivyo, ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuweza kuzungumzia na kwa jinsi ambavyo wao wanamkubali ama namna ambavyo jamaa amekuwa akikubalika. Kimekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa ukiachana na hiyo, miongoni mwa issue ambayo imeleta discussion kubwa sana, hata mimi na jamaa zangu hapa pia tulikuwa tukipiga story kuhusiana na kile ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliweka Insta story na anaonekana akiwa na mafungu hivi ya pesa na amejishoot video ama video ambayo imeshutiwa inamuonyesha akiwa na mafungu mafungu ya pesa ama hela ambazo zimefungwa kwenye mafungu mafungu, na ni hela ambazo ni tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kuna hela za zinaonekana za Tanzania pale, ama kwenye hii video zinaonekana hela za Bongo, lakini pia nyingine zinaonekana si za Bongo. Ni video ambayo jamaa anaonekana anahesabu hizo pesa. Sasa ameweka kwenye Insta story ama kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akionekana yupo kitandani hivi, na discussion sasa ikawa kubwa sana baada ya video hiyo ambayo ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kila mtu amekuwa na maoni yake ama kila mtu alikuwa na comment kivyake, na Washikaji zangu pia tulikuwa tukijaribu pia kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa wenzetu. Nafikiri kidogo kuna zuio ama huwa wanazuiliwa kuweza kutembea na pesa nyingi. Sasa miongoni mwa swali ambalo pia tulikuwa tunajiuliza ni kwamba fedha zote hizi anasafiri nazo ama inakuwaje ama ni kitu gani ambacho kinatokea, kwa sababu nafahamu yuko nje ya mipaka ya Bongo na anaonekana yuko na pesa nyingi. Sasa je, hii video ni ya leo ambayo ameiposti, lakini swali ni hilo kwamba inawezekanaje kutembea na fedha nyingi vile ama kiasi kikubwa cha pesa vile, kwa sababu kwa wenzetu nafikiri wanakatazwa ama hairuhusiwi kuweza kutembea na kiasi kikubwa cha pesa. Yaani kuna kiwango ambacho kikizidi haitakiwi ama hauruhusiwi. Zipo kesi nyingi sana, mfano wachezaji Uingereza wamekuwa wakikamatwa sana na kesi hizo, ama hicho kitu kimekuwa kikiwafanya wapelekwe mahakamani na kuweza kushtakiwa na vitu kama hivyo. Yaani kutembea na pesa nyingi kwa wenzetu ni kinyume ama hawafanyi hivyo. Sasa sijajua kwa hapa kwetu ikoje, lakini ni miongoni mwa swali ambalo pia tulikuwa tunajiuliza ama maswali ambayo tumejiuliza kuhusiana na kile ambacho anakionyesha Diamond Platnumz kupitia kwenye video hiyo. Kama hujabahatika kuweza kuiona video hiyo, ingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kama ambavyo nimeitamka, utakutana nayo, ameweka kwenye Insta story yake na baada ya muda itakwisha, lakini kwa maana kwamba muda wake ukifika itaisha. Kwa hiyo pata time ya kuweza kucheki nayo ili uweze kuelewa kile ambacho ninakizungumzia ama hicho ambacho kimeweza kutokea na baadhi ya maoni ya watu ambavyo pia wameweza ku comment. By the way, hongera sana kwa sababu ana schedule ambayo inaonyesha tayari imeshakwisha kujaa, kwa maana ya kwamba kwa mwaka huu tayari ameshaukata nusu na miezi yote hii atakuwa na shows sehemu mbalimbali ambazo atakuwa akizunguka kuweza kuwapagaisha mashabiki, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo muziki wake unazidi kuwafikia watu wengi, ama muziki wake watu wengi sasa wanaanza kuelewa kile ambacho anakifanya mpaka kufikia hatua ya schedule imejaa, yani ratiba yake yote imeshakwisha kujaa. Maana yake ni kwamba sasa hivi ukimtaka Diamond Platnumz kwenye show yako kidogo kutakuwa na changamoto ya kuweza kumpata ama kuwa naye kwenye hiyo event yoyote ile ambayo utakuwa umetamani kuweza kumweka mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ratiba yake inaonyesha imekwisha kujaa ama tayari ana shows mpaka mwezi wa 6 huko na kuendelea huko, na amekuwa akiposti sana sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila yuko GUINEA na atapiga show pande zile pale, na baada ya hapo nafikiri ataweka wazi tena ni wapi ambapo atakuwa anaelekea ama ni lini atapiga show tena sehemu gani. Vyote pia amekuwa akifanya hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hicho ni miongoni mwa kitu ambacho kimeleta discussion kubwa ama kimekuwa ni gumzo kupitia kwenye social media, na baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama inspiration hivi kwa kile ambacho anakifanya, anaonyesha ama anawafanya vijana pia kuweza kupata hasira ya kuweza kupambana, japokuwa kuna baadhi ya watu wenyewe wanasema kwamba si kitu kizuri. Na miongoni mwa wasanii ambao pia wameshawahi kuimba ni pamoja na Mwana FA, anakuambia tafuta hela za kutosha lakini usipige nazo picha. Ndo ameshawahi kuzungumza hivyo, kwa maana ya kwamba inaonekana kama kuwaoshea fulani hivi, though wengine wanasema kwamba ni kuwa inspire watu wengine kuweza kupata hasira ya kuweza kuhaso na kuweza kutengeneza mkwanja mrefu ama pia nao kuwa na pesa zao. Imekuwa hivyo na tunafahamu Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao hustling zake watu wengi pia wameshuhudia kwa namna ambavyo alikuwa anapambana mpaka leo, levels ambazo ameweza kuzifikia na vitu ambavyo pia anavifanya. Unaweza kusema kwamba acha tu aendelee kula ujana kwa sababu amezitafuta ama bado anaendelea kuzitafuta na anazipata, kwa hiyo anazitumia, ila hicho ndicho ambacho kime make headlines. Nikaona pia naweza kushare na wewe ama nikufahamishe ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki? Je, ni sawa ama sio sawa kwa Diamond Platnumz kuweza kuonyesha hizo videos akiwa na mafungu ya pesa ama akiwa na hela zake na kujishoot videos alafu kuja kuweka kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye kurasa za Instagram. Maoni yako ni yapi? Andike alafu mimi nitayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na story hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Una kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, simple, unaweza kunicheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter peke yake. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.